Kuwepo physically, yani kwamba popote anapokuwa Mheshimiwa Rais, maana yake hiyo ni Ikulu.
Eh, eh, okay.
Sasa maelekezo akiyatoa mahali popote,
Eh,
Mm.
wewe unapaswa uangalie linakuhusu kwa namna gani na uanze kutekeleza mara moja.
mm, mm,
Mm.
mm,
Usisubiri tena atamke mara mbili.
okay.
Rais huwa hatamki mara mbili.
Eh,
Rais anatamka mara moja tu,
mm,
Mhm.
na ndio maana na yeye ni mmoja
mm,
Mm.
katika nchi. Kwa hiyo akishatamka,
Okay.
mm,
basi kila mtu anatekeleza kwa nafasi yake na anatoa taarifa. Maana Mheshimiwa Rais anapotamka jambo, maanake ameshaliona mbali na ana wasaidizi wengi ambao wamemfanyia uchambuzi wa kina.
mm, okay. Eh, okay. Mm,
Mm.
Kwa hiyo akitamka jambo, maana yake hilo tayari ni la kutekelezeka, ni kama sheria, ni maelekezo, ni maagizo, huwa halihitaji tena mjadala, labda mjadala tu wa kulitekeleza vizuri zaidi.
mjadala. Eh, ah, okay.
Kwa hiyo yeye anapotuelekeza, sisi kazi yetu ni kutekeleza. Kwa hiyo tunapata ushirikiano 100%.
Mm, ah, okay.
Mm.
Lakini pia kuna fursa ambayo tunaipata ya kukaa naye moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo vyote hivyo pia tunapata nafasi, lakini mara nyingine tunasafiri naye anapokuwa anaenda nje kutafuta wawekezaji, anapokuwa anafanya mikutano mbalimbali, tunakuwa pamoja.
Mm, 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 mm,
Na kote huko ni fursa ambazo huwa anatoa maelekezo kwamba jamani, kila jambo jema, hata mnapokuwa mmesafiri nje ya nchi, kama mnaona jambo lolote jema, basi mjifunze ili
okay. Mm, mm, mm,
Mm.
turudi tukatekeleze katika nchi yetu, tuendeleze nchi yetu kama wenzetu walivyoweza kuendeleza.
mm,
Kwa hiyo tunapata ushirikiano 101%.
okay.
Ulivyokuwa unasema ushirikiano 100 na ukaongezea na moja,
Yes.
Mm,
kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiona sana
Ndio.
mm,
kwa Mheshimiwa Rais hasa akiwa katika ziara mbalimbali nje ya Tanzania.
Ndio, ndio. Yes.
Yaani unaona kabisa, unajua ile marketing, eh?
mm,
Yes, yes.
Mtu anavyoifanyia marketing kitu fulani, yani yeye ndivyo anavyoifanyia marketing Tanzania.
mm, mm.
Ndio.
Okay.
Yaani unaona marketing iko hapa.
Yes.
Mm,
Yaani anamvutia mpaka mtu anasema, he, huyu ni mfanyabiashara
mm, mm,
Ndio.
mm, mm,
au ni nini? Hiki pia kinaweza kuwepo katika vikao ambavyo huwa mnakaa ama
Ndio. Ndio, ndio. Unajua Mheshimiwa Rais kwa sababu ya nature yake ni na cheo chake, yeye ndio sauti ya uchumi wa nchi.
mm, okay.
Yaani yeye ndiye anausemea uchumi wa nchi.
Mm,
Na yeye ndiye anatangaza huko duniani kwamba jamani, na sisi tuna uchumi ambao unakuwa, na uchumi unaokuwa ni fursa
mm,
mm.
ya kuvutia uwekezaji.
Okay.
Kwa sababu jinsi anavyokuwa anapokutana na watu mbalimbali, basi na yeye anawaambia jamani, njoni, njoni kwetu kuna fursa, kwa sababu uchumi anaousimamia unakuwa.
mm,
Kwa hiyo huwa anatangaza kwa tuseme kwa ujasiri, kwa sababu anajua uhakika kwamba uchumi wake unakuwa na hautaweza kumdisappoint
Mm,
mm,
mwekezaji yeyote au mtu yeyote atakayekuja katika nchi hii. Na ndio maana tunaona hata kuna wageni wengi ambao wakishafika hapa, wengine wanatamani kukaa hapa hapa. Na ndio maana pia tunaona hata tunavutia wawekezaji wengi wanakuja katika nchi yetu, na tunaona hata watalii wanazidi kuongezeka kuja katika nchi yetu.
mm, mm, mm,
Yote hii ni kwa sababu uchumi jinsi unavyozidi kukua unavutia kila mtu, lakini pia tuna rasilimali ambazo ni nyingi sana ambazo Mungu ametujalia. Ni Tanzania ni nchi pekee ambayo ina rasilimali nyingi sana ambazo zinavutia watu wengi, ambazo hazipatikani katika nchi nyingi.
mm, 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 mm. Maeneo.
Tumeenda nchi nyingi, lakini huwezi kupata Serengeti huko, huwezi kupata mgodi wa Tanzanite huko au madini ya Tanzanite, huwezi kupata Kilimanjaro huko.
Mm, mm, mm,
Unaona, huwezi, yani vitu vingi sana ambavyo viko unique na vinapatikana hapa Tanzania. Lakini all in all ni amani ambayo iko katika nchi yetu na utulivu pamoja na hali ya utulivu kwa ujumla.
mm,
Na zaidi ya yote ni fursa za maendeleo. Maana uchumi unapokuwa, sio? Ina maana mtu yeyote akija hapa hata akawekeza hapa atafaidika na atapata hicho kipato anachokipata.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli amekuwa ni sauti ya uchumi anapokwenda huko nje anausemea, lakini hata anapokuwa ndani ya nchi pia anazidi kuhamasisha Watanzania pamoja na watumishi wa serikali pamoja na watu wote kwamba tufanye kazi kwa bidii, tuwekeze zaidi ili uchumi wetu uendelee kukua. Kwa hiyo ana hakika, na ndio maana anakuwa anatangaza nchi kwa ujasiri sana, kwa sababu ana hakika kwamba